Na baada ya tukio la shambulizi la kigaidi katika hoteli ya Dusit D2 eneo la Riverside hapa jijini Nairobi, Wakenya na viongozi wamezidi kutuma ujumbe wa amani kote nchini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chris Sambu, viongozi kutoka Mwingi wakiongozwa na Gideon Mulyungi ambaye ni mbunge wa Mwingi ya Kati wameitaka serikali kuimarisha usalama kote nchini.
Ilikuwa ni Jumatano ya simanzi baada ya magaidi kuvamia hoteli ya Dusit hapa jijini Nairobi na kupelekea vifo vya Wakenya wazalendo 21 huku wengine wakilazwa kwenye hospitali mbalimbali kuuguza majeraha. Ni tukio lililowaleta Wakenya pamoja huku viongozi mbalimbali wakiwamiminia pongezi na sifa sihaba maafisa wa usalama kwa juhudi zao. Baadhi ya viongozi wameitaka serikali kuimarisha usalama nchini. Mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi ameomboleza waliopoteza maisha yao kwenye tukio hilo la kigaidi na kuwatakia afya njema manusura wote. Akizungumza na wanahabari katika soko la Nguni, kiongozi huyo amedokeza baadhi ya mbinu za kuzingatiwa kukabiliana na ugaidi.
I want to thank the government and all the security agencies in Kenya for their swift action which they took when the terror attack occurred in Nairobi. I want to ask them, all the security agencies led by IG Boinnet and his CS Matiang'i, to look at how they can beef up security in all over Kenya, especially in public institutions, in hotels and supermarkets where many people congregate.
Mbunge huyo amesema kwamba licha ya eneo bunge lake kuwa kwenye njia kuu ya kuelekea Somalia, ni jukumu la serikali kuweka mikakati maalum ili kudhibiti hali ya usalama nchini.
I'm therefore asking IG Boinnet and CS Matiang'i to install roadblocks along the highway. I know there are some, but I want to ask them to beef up some of the roadblocks which are there and increase security.
Mwakilishi wadi wa Migwani katika kaunti hiyo Philip Nguli aliiomba serikali kufanya kila iwezalo kuboresha wizara ya usalama nchini. Alisisitiza kuwa ikiwa marekebisho yataweza kutekelezwa kwenye wizara hiyo, itakuwa rahisi kwa serikali kupigana na janga hili. Kwingineko, baraza la maimamu na wahubiri wa dini ya Kiislamu nchini CIPK wampinga vikali hatua ya kuiondoa jeshi la Kenya kutoka Somalia kufuatia shambulizi la kigaidi Nairobi. Hii ni baada ya wananchi wengi kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuliondoa jeshi la Kenya ili kurejea nyumbani kukabiliana na ugaidi nchini.
Tunachukua fursa hii kutoa salamu zetu za huzuni kwa tukio ambalo kwamba limeshtusha taifa letu la Kenya, tukio ambalo kwamba la kigaidi, tukio ambalo kwamba lisilokubalika katika jamii yoyote, nchi yoyote duniani, kwa sababu ni kosa kubwa na ni hatia kwa mtu yoyote kutoa roho ya mtu asiyekuwa na hatia.
Jeshi la Kenya limekuwa Somalia tangu mwaka wa 2011 na Rais Uhuru Kenyatta amesema Kenya haitaviondoa vikosi vyake kutoka Somalia hadi pale nchi hiyo itaweza kupata amani na utulivu. Chris Sambu, KUTV.